Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya yeye kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake, na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi, nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad azza wa jalla. Mashaallah, raha iliyoje!
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania hiyo, naitamani.
sasa
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Tafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M-card hapa, ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana, amefanya makosa makubwa sana. Yaani jisifie mambo mengine, usijisifie zinaa. Tarikhi inasema na watu waandishi mbalimbali, watunzi mbalimbali, aliwahi kusema qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Qad takhatwa kashababi, huyu ni mwandishi mkubwa sana. Alikaa na vijana akamwambia qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu akaongelea kusema fantashiru fil ardhi, nendeni kwenye ardhi katafuteni vilivyo halali. Sasa unatafutaje vilivyo halali wakati wewe unatumia kunadi vitu vyako vya riziki kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza? Nimechukizwa sana ile video. Wangekuwa na akili, nimwambie Mwambino, angepiga simu kwenye media yake ile clip ishushwe. Ile clip ishushwe.
Sasa amezungumza yeye mwenyewe kwamba akatembea na Zuchu peke yake.
Sasa ni kosa hilo. Kuislamu ni kosa, unajisifia zinaa ni kosa. Wewe unaelewa maana zinaa? Kuzini na mwanamke ambaye hujamuoa, sina sababu, yani haujaruhusiwa kumwingilia kinyume. Na Qur'ani haikusema uzini, imekwambia usimsogelee tu, kuwa hivi pamoja, imekataza. Astaghfirullah, siku ya umul arshi atakuwa katika sehemu gani? Atakapofufuliwa ataonyeshwa hizi klipu zake. Wewe ulijisifia zinaa, siku ya hukumu tutafufuliwa wote siku ya hukumu. Nimwambie Mwambino asijisahaulishe na pesa alizokuwa nazo, na sio pesa sumni. Asijisahaulishe akajisahau yeye ni mtoto wa Kiislamu. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah.
Umekuwa ukiwapigania watu wengine Mwijaku, lakini pia tunaona mke wako kuna baadhi ya klipu ambazo umekuwa ukimposti mtandaoni akiwa kichwa wazi na Kiislamu na au kidini ya Kiislamu, ile ni makosa kisheria Mwijaku.
DC umeumia sana.
Swali zuri sana umeniuliza.
Ni kwa nini unamposti na kwa nini unafanya vile?
Swali zuri sana. Mke wangu mimi alikuwa Mkristo, nimemtoa kwenye Ukristo, nimemleta kwenye Uislamu. Ushanipata? Miongoni mwa changamoto ambazo nilikuwa nazipata wakati anaslimu ni ndugu jamaa zake wanamwambia, utaweza Uislamu mgumu, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usiingie. Walikuwa wanamwambia hivyo, walikuwa wamemjengea picha kwa Uislamu mgumu. Mimi nipo katika kumfundisha taratibu, sitakiwi kutumia nguvu. Yule alikuwa ni Mkristo, malezi ya Wakristo unajua alivyo, taratibu anaanza kukumbuka, anaomba dua. Sasa hivi anajua kusoma ile tawakkaltu ala Allahi. Kila asubuhi nimemfundisha, ukitoka tu asubuhi ukiamka kitandani sema alhamdulillah, lakini ukiwa unatoka unaenda kazini sema tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimemfundisha, anajua sasa hivi hata kukaa kwenye gari nampeleka kazini utasikia hatujaomba dua, nimesahau, anaomba. Kwa hiyo ni taratibu. Yule alikuwa ni Mkristo, hakuzaliwa katika Uislamu. Nisikilize, miaka 10 sio ya ndoa, tulianza kimahusiano. Kwa hiyo nipo namfundisha, namrudisha taratibu. Hata katika sikuzini tulikuwa marafiki, tulikutana chuo kikuu, tulikuwa marafiki. Nisikize jamani, jana nimeposti posti yangu mimi na yeye tulikuwa marafiki. Someni ule ujumbe ulioandika pale. Tulikuwa yeye aliniambia mwanaume wa ndoto yake, tulikuwa tunasoma wote.
Na mimi nikamwambia mwanamke wa ndoto yangu. Hamjasoma vizuri ile clip?
Kwa mtembeleani.
She, tulikuwa tunasoma marafiki, lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanaume wake na mimi nilikuwa na ndoto ya mwanamke wangu. Namwambia kabisa, Alice, yani nijalie nipate mwanamke wa hivi hivi, naye anambia mimi nijalie nipate mwanaume wa hivi na hivi. Tulikuwa hivyo, nimeandika pale, hamjasoma.
Lakini Mwijaku swala
Ngoja nimalize. Ndio maana sitaki kutumia nguvu. Mimi kwanza nimepata thawabu kubwa kumtoa katika Ukristo kumleta kwenye Uislamu. Natakiwa taratibu nimfundishe, nisimlazimishe. Nikimlazimisha atauchukia Uislamu. Akiuchukia Uislamu nitakuwa nimempoteza, ataritadi yule. Ndio hata mashehe wengine pia nawakumbusha. Yaani usimfuate mtu kaingia kwenye dini, haya haraka vaa jilbabi, vaa juba. No, taratibu mpe mtu alizoee, ajue faida ya juba, faida ya kujistiri. So mshanipata eh? Kwa nini tunasema ujistiri? Je, kwa nini unaruhusiwa kuvaa kichupi ukiwa na mume wako sebleni? Kuvaa nguo, kuacha maungo yako wazi sebleni ukiwa na mpenzi wako. Kwa nini umesuniwa hivyo? Kwa utaratibu nampa elimu, wewe ni pambo la mwanaume. Ukiwa na mume wako unaweza ukavaa shanga, ukavaa kipensi, umekaa. Dini inasema hivyo. Akiwa na mume wako, lakini unapotoka kwenda nje basi jistiri. Kwa nini nimwambia ajistiri? Kwa sababu wewe ni pambo la mwanaume. Kwa hiyo vitu vinataka taratibu. Angezaliwa kwenye Uislamu mimi ningempa talaka yule. Angezaliwa kwenye Uislamu ningempa talaka. Umeelewa? Lakini hakuzaliwa kwenye Uislamu. Yule ameingia kwenye Uislamu tayari amegraduate. Tayari kichwa chake kimesha fidi vitu vingi vya kanisani. Kwa taratibu na vitoa. Watu wanavyonyosha mdole, mke wako ati no Sheikh, mimi naijua dini. Sheikh, mimi na mke wangu inshallah biidhnillahi firdausi. Nakutana nazo nazisoma, lakini hawaelewi. Unapojua elimu na misingi ya dini ya Kiislamu, tumepewa. Mimi ni ustazi, nimefundisha madrasa na wafundisha vijana. Huwezi kumkunja mbio, atakimbia. Na ndio maana mashehe wetu wengi wanakosea. Uislamu unaonekana mgumu, kumbe si mgumu. Nguzo za Kiislamu ni hizi 5, nguzo za imani ni hizi 6. Simple. Ukizivaa 5, ukizivaa 6 za imani umemaliza. Lakini sasa mashehe wetu wanawatisha watu. La, la, hapana. Na ndio Qur'an pia imesema wala tajasasu, wala usimchunguzi mtu anachokifanya katika kuitafuta pepo.
Lakini kwa binti yako vipi? Naona pia yuko kwenye nyendo za mama.
Sio nyenzo za mama, mtoto wa kike wa rafiki yake mama. Mimi naamini akibadilika mama yake mtoto amebadilika. Sijui unanielewa? Na ndio maana nakwambia akibadilika mama mtoto ata of course sasa hivi anasoma dini, anajua dua, kuomba, lakini napambana. Wanasema yule modo wake akibadilika yeye atabadilika. Sheikh, nyinyi hamjui.
Lakini wewe ndio kiongozi wa familia Mwijaku.
Yeah, kabisa swadakta.
Lakini wewe ndio unatakiwa umuongoze mwanao, si yeye amfuate mama yake anachokifanya.
Mimi nimekuelewa, nataka nikufundishe kitu kimoja. Hapo upo na ustazi. Nipo na darasa, okota mic, okota mic. Nataka niwape. Nyinyi mmeshakutana, mnakutanaga na mashehe ambao mtu amevaa kanzu mnajua shehe. Ngoja nikwambie. Sawa eh? Wanasema arrijalu qawwamuna ala nisaa. Mwanaume ni kiongozi wa swadakta. Swadakta. Mimi ni kiongozi wa familia. Katika uongozi wangu nimeingia kwenye familia ambayo ilikuwa sio ya Kiislamu. Natakiwa nipambane waingie katika msingi. Mtoto wangu masaa mengi anakaa na mama yake. Ndio maana mimi napambana kumbadilisha mama yake. Nikimbadilisha mama yake huku chini pepesi. Siwezi kuanza sasa huku wakati anayekaa naye muda mwingi ni mama yake. Ndio maana umeona mimi napambana na mama yake abadilike taratibu. Kwa sababu mimi narudi nyumbani saa 7, saa 6, natoka alfajiri, saa ngapi nakaa nyumbani? Jumapili nikikaa mwisho saa 4 au saa 5. Nikitoka hapo nimetoka. Kwa hiyo napambana na kumfundisha mama yake. Atakaa tu sawa.